Hello everyone, hope mko poa na mimi niko poa. Hii ni Cambridge Centre ambao nimekuleta siku ya leo. Tunaweza tukapotea hapa ndani, lakini najua tuko safe. Juu mlango wote ule tunaweza tukatoka nayo, tutafanyikiwa kuweza kujitoa. So hii ni Cambridge Centre na hii mall ni kubwa sana. Nikisema nikupee video moja itakuwa kubwa kiasi ya kwamba hautakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuifuata. Ndio maana utatuelewa tukifanya nusu nusu. Hii ni part 2 ya video hii, the Cambridge Centre. Hii ni part 2 ya video hii. Ni part 1 nimeintroduce hii sehemu nikikuonesha vile inakaa upande wa nje ikiwa ni sehemu moja. Hii ni part 2 ya video hii. Hivi ndio mall inakaa. Lakini sasa hii ni masaa ya asubuhi ndio mall inafunguliwa, sababu nikikuja mida ya mchana inaweza ikawa, nikikuja mida ya mchana ama jioni, watu ni wengi, ni wengi, ni wengi kiasi ya kwamba mahali ya kukanyaga hata inakuwa ni mdogo, na unaweza ukapita freely, lakini unajua huku sehemu za watu wengi sio vizuri sana kuchukua video bila concern ya watu. Ndio maana most of the time tuna prefer wakati kama na huu kusudi uweze kuona mall vile inakaa, lakini hiyo hiwezi kazuia sana sababu mida ya jioni mwangaza ni mingi sana kuliko asubuhi. So unapata saa hii taa zao mingi zinazimwa, lakini ikiwa mida ya jioni utapata mwangaza ni mingi, lakini watu pia ni wengi, ni wengi, ni wengi kiasi ya kwamba unashindwa wapi pa kukanyaga. Lakini haiwezi kazuia. Nita make sure nimekuonesha mida ya mchana, nikuoneshe pia mida ya jioni, uone Cambridge Centre vile inakaa. So wewe ambaye uko mahali popote pale na unajua kuna sehemu kubwa sana ama sehemu nzuri sana ambayo unaweza ukacompare na Cambridge Centre, feel free kutuandikia hapo kwa comment section kusudi tuweze kuona utofauti. Kama hii sehemu ni aina mbalimbali ya michezo ambayo inakuwaga hapa, sana sana kuskate, sana sana ni kuskate. Kuna zile skate shoes ambao watu hutumia juu ya hii sehemu. Lakini saa hii ni masaa ya asubuhi, huwezi ukapata mtu yoyote hapa akiwa na skate. Kuna pia hizo gari zingine ndogo hivyo ambazo watu hutumia kuzunguka nazo sehemu kama hii. Na kama vile nimeishi kukuambia kwa conservation areas na hizo playground, watu huenda kusherekea ama kucheza ama kujifurahisha kwa bure, lakini sehemu hii huwezi ukaja kujifurahisha kwa bure, kama vile kucheza baadhi ya michezo zao, kuzunguka, unaweza ukazunguka, lakini ukitaka kuchukua kitu yoyote lazima uweze kulipia. So hii ni sehemu ambayo iko na vitu mbalimbali kama vitu za watoto. Unaweza ukaweka pesa yako nikakutolea doli, unaweza ukatumia baadhi ya vitu zao ambazo ziko hapa. Lakini hii ni moja kati ya mall kubwa sana hapa Cambridge. Na mimi nikasema siwezi toka Cambridge kama sijakuleta Cambridge Centre uweze kuniambia unaonaje Cambridge Centre. Ni kama ule ambaye anahusika na light mahali hapa ametuona akasema acha niweze kuongezea light sababu hiyo mwangaza ambao wanatumia ni mdogo. So hii ni sehemu ambayo unaweza ukatumia ni kama mkahawa hivyo. Kwa Kiswahili wanasema mkahawa. So unakuja unakunywa kahawa yako, unakuja unapiga soda yako. Iko na maduka hapa ndani na vitu kadhaa. Yaani biashara mingi sana hapa ndani inaendelea. Ukiwa unataka nguo, ukiwa umekuja juu ya kujibamba, ukiwa unakuja unataka kahawa na vitu mbalimbali. So restaurant ziko hapa ndani kubwa. Hii ni mall kubwa. Hii ni mall kubwa sana hapa Cambridge. Na ndio sehemu ambao unaweza ukapata watu wengi kwa mara moja ama siku yoyote ile ambao unajisikia kutaka kuona watu wengi. Sababu Canada, kama vile nilikuambia kwa previous video, sio rahisi ukutane na watu wengi kwa mara moja sehemu moja. Ukipatana na wao, jua ni Christmas. Ukipatana na wao, jua ni event fulani ambayo inaendelea, ama ni sehemu kama hii. Sababu hata ikiwa sehemu ambazo unaweza kuwa tu unaendea, naweza nikasema chakula ya kawaida kununua, hauwezi ukaipata, hauwezi ukapata watu wakiwa wengi sana. So leo nimeamua kukuleta Cambridge Centre nikuoneshe mall ambao ni mall ya kifahari, ambao ni mall ile imejengwa vizuri na nakupea nafasi ya kuicompare na mall ya sehemu yoyote ile ambao unapatikana. Uko sehemu gani? Tuambie kwa comment section below. Ukiwish pia watu happy new year, ukiniwish pia mimi happy new year, kama vile nakuwish pia happy new year. Na wewe unaweza ukaniwish happy new year, comment section below iko hapo. Na ukiweka hapo unaweza ukaniweka kama mimi ama yeah, tufike unaweza ukanitaja kama mimi ama unaweza ukataja mtu yoyote ule ambaye unataka kumuwish happy new year kupitia comment section below yetu, ama unaweza ukawishi watazamaji wetu wote ama our subscribers happy new year kupitia comment section below. So hii tunaweza tukasema ni Eastleigh ya Cambridge. Hakuna sehemu nyingine utaenda upate kuna uzwa vitu nyingi kwa mara moja kama zile ambazo unaweza ukakutana nazo sehemu hii. Na kama kawaida, wazungu wanapenda sana kujenga vitu za chini. Hawataki sana vitu ambazo, hawataki ghorofa ndefu ndefu sana. So mingi sana zile ambazo ni ghorofa ndefu ndefu unapata ni za miaka za kitambo, sio za sahi. Zilijengwaga ma 1990. Nasikia hii ni ghorofa ya 1930 something, kitambo sana hizo wakati wa ukoloni. Sababu hata wakoloni wale ambao walicolonize sehemu kama na hizi walikuwa tofauti sana na wale ambao walicolonize nchi zetu za Afrika. Wao walikuwa wanawacolonize ndio, lakini wakiwafunza vitu, wakiwafunza kuwaendeleza. Lakini wale ambao walikuja kwetu walikuwa wanatucolonize wakiwa wanatufanya kuwa wajinga. Hawakupenda tujue kitu yoyote, hawakutufunza aina mbalimbali za kazi na kutusaidia kwa njia mbalimbali. Hiyo nadhani ndio tofauti mkubwa ambao nilikuja kuelewa kati ya wakoloni ambao walicolonize nchi kama hizi na wale ambao walikuja kwetu Afrika. Lakini anyway, hatuko huko. Tumeshapata uhuru wetu, tunashukuru Mungu. Na leo tumekuja kukuonesha the Cambridge Centre, ambao ni mall mzuri sana, tena mall kubwa. Hii space inaweza ikawa ni eka kadhaa ambazo imeoccupy hii mall. Mall yenyewe iko na entrance nyingi sana, naweza nikasema zaidi ya 5, kidogo hata zinaweza zikafika 10 ukiangalia vizuri, sababu ni mall kubwa. Na ukikuja hapa ndani peke yako na unapendelea kutoka na mahali umeingilia, ni vizuri sana ukuwe mwangalifu, sababu kama wewe sio mwangalifu utaingia hapa ndani na usahau mahali ulitokezea, na kwa wewe kuweza kufika nje itakuwa ni kibarua kigumu sana. Utazunguka, utasumbuka na hautajua utoke na sehemu gani. Ama unaweza ukabahatika kupata sehemu yoyote ile ambayo itakuwezesha kuona nje, lakini kisha kufika nje Utakuwa na shida ya kuweza kujua sehemu gani ulikujia. Kama saa hii unaona tumekwama hii sehemu, I think ni ya kukuja washroom na kwa benki na vitu zingine kadhaa na maofisi mbalimbali. So na hii hapa ni hizi ni game ambazo unaweza ukakuja kucheza sehemu hii, zikiwa hizo za mamovie mbalimbali. Sana sana ni hizo ma 3D. Hiyo unajiona uko kwa movie pia wewe ni kama muli act pamoja na jamaa usiyemjua.
Inaonekana ile mashine watu chakula inakufurahisha andiko.
Oh. Kuna mashine ambazo ziko hapa kidogo nilikuwa nafikiria ni za benki, kumbe wanasema ni Cineplex Cinema. So Cineplex Cinema ni mahali ambapo watu wanakuja kuwatch movie. Hii ni mashine ambao ukiangalia kidogo inafanana na ATM, lakini sio ATM machine. Hii ni sehemu ambayo unalipia kama unataka kuwatch movie fulani. Unalipia, una select movie yako, alafu unaenda kuona movie hapo ndani. Leo sijakuingiza sehemu ya kuwatch movie, lakini nitakuleta niweze kukuonesha vile huwa wanalipa, huwa wanafanya na movie zao vile huwa zinaendeka. Lakini hizo ambazo nimekuonesha hapo kadhaa ni aina fulani. Hivyo kama vile nimeweza kukuambia. So unaweza ukaona hii ni sehemu ambao unaweza ukatulia hapa, ukarelax, na unaweza ukanunua kama ni viatu yako hapo ndani, unakuja kujipima hapa. So hii ni mall kubwa sana ambao siwezi nikakuzungusha yote kwa siku moja. Najua nitarudi kukuja kuonesha vizuri sana ama ukubwa wake wote vile unakaa. So hii ni moja kati ya exit ile ambazo unaweza ukatumia kwa kutoka nje, na bado kuna sehemu nyingine hapa poa sana ambazo unaweza ukatumia kuja pengine kujibamba. Viti poa. Hii ni kiti bado ambao wengine wanaweza fikiri ni kitanda. No, ni kama ka sitting room fulani hivi kazuri, kamepangwa vizuri. Hizi ni zile sehemu zao za takataka. So Canada usafi ni muhimu, hata kama ni kwa mall, wanakuwekea sehemu nyingi sana zile ambazo unaweza ukafikiria kuweka uchafu wako. Usisumbuke na uchafu, na wao ni wasafi. So unaweza ukaweka uchafu yako sehemu hizo. Hii ni moja kati ya exit. Hii ni moja kati ya exit ama mlango wa kutokezea kama vile wa kuingilia. Hii ni mlango ambao unaweza ukatumia kwa kutoka kama vile kwa kuingia. Thank you. Hello. So ukiwa sehemu hii uko nje, na kama vile unaweza ukaona sehemu nyingi ziko mbali kiasi na siwezi nikazoom, lakini naamini ya kwamba umeweza kuona vizuri. So hii sehemu kidogo iko na movement, inachangamka kuliko hiyo sehemu nyingine ambayo tumeingia nayo ikiwa ni main entrance. Na hapa pia kuna stage ya basi ambazo unaweza ukatumia kuenda downtown. Ndio maana wengi wanasimama hii side, watu wa miguu wengi wanaingilia na huku wakitumia basi. So hii sehemu iko pia na decorations nyingi kulingana na sehemu ambao tumeweza kuingilia kama unaweza ukaona. So huku kuko poa na ni kusmart. Hii ndio Cambridge Centre ambao tuliamua kukuja kukuonesha siku ya leo. Canada ni kubwa sana na Cambridge pia ni moja kati ya town ambazo ni kubwa, ijapokuwa kulingana na Canada sio kubwa sana, but hii ndio Cambridge Center. Cambridge ni kubwa kama vile nilikuwa nakwambia, but kulingana na Canada sio kubwa sana, sababu kuna sehemu nyingi sana ambazo ni kubwa sana, kuna town nyingi sana ambazo ni kubwa sana. Haina haja nikutajie nazo na sijakupeleka, lakini kila mara nikikupeleka mahali nitakupea maelezo zaidi na nikuambie ukubwa wake na vile kunakaa uweze kujionea. Yaani kuambiliwa kuna uongo sometimes. Ndio maana sipendi niishi kukuambia, lakini napenda niishi kukuonesha. Ni vizuri sana ukitembea ama ukitoka nchi yoyote ile. Sana sana huwa nasema Afrika sababu ni continent yangu. Unaweza ukawa umetoka Afrika, unaweza ukawa umetoka ndani ya nchi moja Afrika ama nje ya Afrika na unakuja kuishi Canada. Pengine uko na shida ya kupata chakula, mahali pa kununua nguo ama kununua kitu mbalimbali, sababu bado wewe ni mgeni, hujui utaanzia wapi. Ukiwa umeshukia pengine Cambridge, usiwe na wasiwasi sababu Cambridge Center iko hapa, unaweza ukapata vitu mbalimbali. Mimi sijawa advertise, lakini nakusaidia wewe ambaye utaweza kuingia Canada nyuma yangu. Saa zingine ukuwe hauna mtu ambaye ataweza kuongoza. Kumbuka video hii itakusaidia sababu utaona Cambridge Center na utakumbuka Cambridge Center. Ukiwa hapo ukiandika tu hata kwa Google na utapata direction itaweza kukuleta paka Cambridge Center na utaona Cambridge Center na uzuri wake wote. So Cambridge Center tunamalizia hapo, lakini tofauti na hiyo haijaitwa Cambridge Center bure. Kuna center hapa ambayo naweza nikasema ni town nyingine kama ndogo kama kubwa, sijui, kulingana na wewe jinsi utaniambia na vile nitaikuonesha. So nataka nikuzungushe hii side uone vile hii side ya Cambridge inakaa, alafu wewe ndo utaweza kucompare kati ya downtown mahali ambapo nimekupeleka juzi na kati ya Cambridge Center wapi ambapo unaweza ukapaita town. Ndio maana bado nakuomba ukiwa mpya kwa channel hii kumbuka kusubscribe, na ikiwa una watch kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Tuweza kucomment kitu hapo tujue gisi kazi yetu inaendelea, gisi video zetu zinakufikia, na bado unaweza ukashare na mwenzako. Haujui ndoto gani yako nayo, haujui lini anapanga kuja Canada, haujui video hii itamsaidia kivipi. Usikubali kuwatch peke yako, share na mwenzako, weka hata kwa status yako, post hata kwa Facebook yako hiyo link, na itakuwa poa sana. Na bado nakuwish happy new year, happy new year, happy new year.